Zijue Skendo, Kishada TV na Robert Kaswiza. Zijue Skendo na Kishada TV. Kishada TV, mwache mwana akue.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, tupo na kaimu mwenyekiti wa kituo cha bajaji cha Soko Kubwa, sio?
Ndio.
Naomba ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Daniel Donald Mashine almaarufu Msabato.
Msabato, ambao wewe Nabii Daniel, Prophet Daniel.
Au Nabii Daniel. Yes. Yes.
Na wewe pale katibu unashughulika sana na vitu gani?
Mimi kimsingi natekeleza majukumu ya mwenyekiti, maana mimi ni makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti.
Majukumu ya mwenyekiti ina maana ni kutekeleza yale majukumu ambayo anayo mwenyekiti pindi hayupo au yupo ana uzuru, mimi nayafanya badala wake.
Na ni changamoto gani ambazo unazipata kwenye shughuli yako?
Changamoto tunazozipata ni mazingira tu ya uwajibikaji wa kazi, hususan mambo ya barabarani, ambazo hii changamoto tumekuwa zikipata kama hii wiki iliyopita hii zimetokea ajali nyingi nyingi. Kwa hiyo zilikuwa zinatuhusisha sana katika hali ya utatuzi ambazo zilikuwepo barabarani, changamoto za madereva sisi, lakini na madereva ambao tunakutana katika barabara.
Umegusia swala la ajali, unahisi ajali zinatokana na nini?
Ajali zilikuwa zinatokana zingine na miendo kasi, lakini kuna zingine ambazo zilikuwa zinasababisha tairi lilipasuka ikatokea ajali, lakini nyingine yani chombo kingine kiligonga chombo cha bajaji. Kwa hiyo ina maana walioathirika unakuta ni watu wa kwenye bajaji. Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa inatugusa. Kwa
Moja kwa moja nyie bajaji. Na wewe kama kiongozi, kaimu mwenyekiti, umechukuaje jukumu hilo la kupunguza wingi wa ajali mkoani Katavi kwa madereva bajaji?
jukumu langu mimi ni kuweza kuwapa semina madereva wote. Vyombo vya usalama vya usafiri kabla hujaondoka asubuhi huwa vinatakiwa kukaguliwa kujua usalama, lakini halikadhalika barabarani miendo kasi, na tuwe makini sana na mambo ya barabarani. Emergency zinatokea, tuwe na udereva wa kujihami. Kwa hiyo najaribu kuhamasisha vijana, sisi madereva wote, na sio wa bajaji tu, hata madereva wa bodaboda, madereva wa magari, tujaribu kuwa makini barabarani, tuepuke miendo, lakini tuzingatie sheria za barabarani. Hichi ndio kitu ambacho nakihamasisha katika hali ya kupunguza ajali.
Na mmekuwa mkilalamikiwa sana kwenye kusababisha ajali kutokana na kutokufuata sheria za barabarani, hususan pale tu mnapokuwa mmeona abiria hata sehemu sio ya kupaki unapaki. Kwenye ile swala unaizungumziaje mwenyekiti?
Kiukweli hilo lipo sehemu zote, sio madereva tu wa bajaji, na maana ni madereva wote. Inatokea emergency kwa vijana ambao wanaingia bila utaratibu au bila kupata leseni. Kwa wapo wengi, lakini tunajitahidi kukabiliana nao ili tupunguze matatizo, na tunajaribu kuomba serikali na jeshi la polisi huwa zinaandaa sehemu za kufundisha watu kwa ajili ya kupata cheti na mafunzo ya barabarani. Hivyo vitu vyo vinahusika sana. Lakini sekta ya bajaji na bodaboda ndiyo watu wengi wanaoingia kwenye hiyo sekta bila kutumia utaratibu.
Na sasa unaona nini kifanyike ili hiyo kitu isijitokeze?
Ni kiumoja tu tukiungana sisi na serikali katika hali ya kufundisha watu na mafunzo yawe na gharama nafuu, inawezekana sana, kwa sababu wengi ni kipato kidogo, kwa tunajikwamua kamua hivyo. Kwa tunaomba tu ushirikiano baina ya sisi jeshi la polisi lakini na serikali kwa ujumla kujaribu kutengeneza fursa kwa ajili ya watu kupata vyeti na kupata leseni sehemu ambazo zinaweza zikajitosheleza mtu kutumika barabarani.
Umezungumza swala la kuomba ushirikiano na serikali na hususan jeshi la polisi. Kwani kwa sasa ushirikiano huo haupo?
Ushirikiano huo upo mkubwa, lakini uandaaji wa semina, uandaaji wa mafunzo haya unakuwa ni hafifu. Kwa hicho kitu tunaomba, kwa sababu wao ndio watu ambao wanasimamia sheria za barabarani, watusaidie kama kutuhamasisha, lakini kutuombea fursa sehemu ambazo wanajua kiurahisi watu.
Kitu gani kimekutanisha hapa?
Kitu hapa kilichotukutanisha hapa maeneo ya garden hapa. Tulishindana sisi na bodaboda Jumatatu iliyopita mbele ya mkuu wa mkoa katika hali ya uhamasishaji wa watu kuhesabiwa kwenye sensa. Kwa hiyo tuliposhindana na bodaboda sisi tulishinda, na tulishinda mbuzi mkubwa sana, yani mkubwa, yani alikuwa anakaribia kuwa ndama.
Ya, ndio. Ndio.
Kwa yule mbuzi leo ndo tulikuwa shughuli ya kumla kama kujipongeza kwa timu yetu, lakini kwa madereva wote na watu wote ambao wanahusika kwenye mambo ya usafiri, kwa sababu unaweza kuwa wewe unapenda chombo cha bajaji, mwisho wa siku unaweza kuwa ni miongoni mwa mdau wetu, kwa sababu unatuchangia katika kufanikisha maisha yetu.
Kumfanya kitoweo. Yeah.
Kwa hiyo maana jambo la leo lilikuwa ni jambo la furaha katika hali ya kumtumia mbuzi ambaye tulishinda. Kwa hiyo ndo hilo jambo litukutanisha hapo, lakini nashukuru sana na nyinyi waandishi wa habari kuwepo kufuatilia matangazo.
Na supu tumekula.
Mmekula, mmetosheka kabisa.
Yeah, safi sana.
Karibuni tena sana.
Asante. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare Kishada Online TV.
Okay.
Yeah. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, nilikuwa niko maeneo ya hapa Garden na hapa nilikuwa na mwenyekiti na kaimu wake, na kama jinsi ambavyo umeona mambo ni moto, na vijana hawa wanafanya kazi tena kwa ujasiri na ushirikiano.
Mkubwa, na nina imani hapo baadaye kidogo wanaweza kuwa ni watu wakubwa, yani kwa maana wakawa viongozi wakubwa kwa namna jinsi wanavyoendo hizo nafasi zao ambazo walizonazo. Lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV. Vile vile kwa wale ambao wanafuatilia Mpanda HD Cable, furaha yako sebuleni mwako. Naam, mpaka wakati mwingine, bye. Nyuma ya kamera yuko Mr. Adat. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV.